Yes bana, mambo vipi na kwaje? Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, bado tuko kwenye mwezi wa kwanza, tuko katikati ya mwezi wa kwanza na tunaendelea kupiga story kwenye kipindi chetu pendwa cha Recap na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir. Tuna story kama mbili tatu. Jana nimeona Diamond ametease remix ya Holiday, wimbo wake wa Holiday, na kwenye huo wimbo atakuwepo Rick Ross, atakuwepo Khalil Harrison kutoka South Africa.
It's a party, it's a party, it's a party.
So what?
It's a party, it's a party, it's a party.
It's a what?
It's a party, it's a party, it's a party.
Woo!
Bel Air bottle sparkles in the air. Baddest chick standing on the chair.
Woo!
VS Stones, all they do is stare. A million for the watch, everything I rock rare.
Damn!
Hivi ndio project kubwa zinatakiwa kufanyiwa kazi. Mi nimependa sana. Lazima msanii standard unaoiseti uweze kuihandle, uweze kuishindani hiyo standard unaoiset. Ndio kitu ambacho anatuonyesha Diamond sasa hivi. Na Diamond anatuonyesha kwamba tunatakiwa tufike level fulani. Yaani hawa wasanii wakubwa wa Kimarekani, wasanii wakubwa wanaofanya vizuri sasa hivi barani Afrika, yani atakuwa tuwazoee, viwe ni vitu vya kawaida. Hii mimi naweza nikasema itakuwa ni bonge moja sana la ushindi. Of course, Holiday ni wimbo ambao ni mkubwa sana, una quality, una kila kitu, una sifa zote. Kuwa consistent kwenye kutoa hiti. Komasava namba 1. Ametoa Holiday, ameona kama watu hawataki kuizingatia sana, amewaletea remix akiwa na Rick Ross pamoja na Khalil Harrison. Bro, inaenda kuwa ngoma kubwa sana. Mimi nakwambia. Alafu tunavyojua lifestyle ya Rick Ross ni mtu wa mabata. Unajua, tunajuaga yeye kila mwaka anafanya mabata, anafanya mapati nyumbani kwake, analika wasanii, magari na nini. So imagine ile ngoma anaenda kuipromote maybe kwenye party zake. Labda siku moja akamwalika even Diamond kahudhuria kwenye party zake nyumbani kwake pale Rick Ross. Bro, hatupo kwenye level hii tena. Of course, Bongo Flava haijawa kubwa kihivyo, bali kuna wasanii wanaibeba, si ndio? Sasa wasanii wakiibeba ndio Bongo Flava inakuwa. Lazima tuwe proud. Yaani hiki lazima tuzungumze kwa nguvu zote. Hakuna mtu kutoka Kenya, Uganda, South Africa, Nigeria ambaye ana uwezo wa kuja kukaa hapa aanze kuwasifia Watanzania kwa kuona wasanii wao wameanza kuchange mindset. Yaani it's all about mindset bro. Yaani lazima tujaribu kuchange mindset. Unawaza mbali, think big, unawaza mambo makubwa. Ndio hiki kwenye biashara ya muziki. Lazima uwaze biashara yako unaipeleka wapi. Ndio kitu ambacho leo Diamond anatufundisha. Bro, ametoka kufanya remix ya Komasava na Jason Derulo. Hatujatulia, katuletea Holiday. Holiday wimbo ambao una quality, una sifa zote. Sifa zote. Wimbo wa kimataifa. Kaona ili niweze kupromote project yangu iende mbali, nafanya remix na Rick Ross, nafanya remix na Khalil Harrison, na waweka kwenye ngoma moja. Maana yake nini? Kwenye upande wa mapiano atauza, kwa sababu ile ngoma sio mapiano, si ndio? Sasa amemweka msanii kutoka South Africa ambaye anajua atalikamata soko la South Africa. Nimeona juzi kuna clip inasambaa, Wasauzi wana mind sana Diamond, wanasema ana perform wimbo wa Komasava bila kuwachukua wasanii kutoka South. Unajua wame mind. Unajua Diamond ni msanii mkubwa bro. Yaani hiki ndio ambacho tunazungumza. Sisi inawezekana tukao tunachukulia poa sana kwa sababu tunamfahamu, si yuko hapa mtaani Mbezi pale tunakutana naye tunamchukulia poa. Lakini South Africa kwenye podcast kubwa South Africa wamekaa wanamdiscuss kwamba inakuwaje Diamond ana perform show kubwa wimbo wa Komasava hawachukui kina Khalil Harrison na Shilen Kosi kwenda kuperform nao wakati kafanya nao ngoma. Wana mind wa South. Why wana mind? Wanajua impact ya Diamond. Lazima tu appreciate. Wanajua impact ya Mwamba. Majamaa wamekaa wana discuss kwenye podcast kubwa Johannesburg. Wao wanacholalamika. Ukiangalia zile show za Afcon, hakuna msanii hataki kupanda pale bro. Ka perform Afro Nation wimbo wa Komasava. Wametoa baadhi ya mifano wasanii, kwa mfano labda Davido alivyofanya kazi na Musa Keys. Alikuwa anaenda kwenye show, kwa mfano anaenda Rwanda akafanya show su wapi, alikuwa anaenda na Musa Keys anafanya naye. Understand that? Why Diamond anaenda kuperform peke yake? Ndio Wasauzi wanacho mind. Nataka kusema hiyo ndio wao wanaona impact ya msanii kama Diamond, kwamba wanaamini Diamond akiwachukua wasanii kutoka South Africa akaenda kuperform nao kwenye majukwaa makubwa, tafasiri yake ni kwamba anawapromote wasanii kutoka South.
Ndio pointi yao. So wanaelewa kabisa impact, ukubwa wa Diamond ukoje kwenye game Africa sasa hivi. Ni msanii mkubwa sana. Inakupa picha gani wewe ukiwa kama Mtanzania? Inakupa picha gani? Zamani sisi ndio tulikuwa tunalalamika Nigeria. Nigeria tulikuwa tunawalalamikia, yo Nigeria wakifanya collab na msanii wa Tanzania hawaposti wala hawaendi naye kwenye show. Sisi ndio tulikuwa tunalalamika. Leo hii tumefika level wa South Africa wanalalamika msanii wa Tanzania anafanya show, hawachukui wasanii kutoka South akawape exposure. Can you imagine bro? No easy. Sio kitu rahisi. Not for everyone bro. So kwanza tuwe proud na hiki kidogo tu ambacho tunacho, tuwe na proud nacho. Wasanii wa Bongo Flava, be inspired, don't hate. Yani hicho ndio kitu ambacho mimi nataka niwaambie wasanii. Be inspired bro, don't hate. Yani imefika level leo Diamond ana uwezo wa kuconnect na msanii kama Rick Ross, ambaye ni kuweka kwenye remix ya wimbo wangu wa Holiday, mwamba katia verse. He has a power bro. So tufike level at least tuwe na wasanii kama hao wanne watatu. Yani lazima tufike level tuwe na power hivi. Tukiwa na wasanii wawili watatu wanne, tutasema Bongo Flava imekuwa. Nao tuko na msanii mmoja. Kwa hiyo msanii ndio yeye anaipeperusha bendera. Lazima mimi nilivyoangalia ile nilipatwa na zile goosebumps, wanasema goosebumps. Yes bro, I feel like now tuko level nyingine bro. Rick Ross ametia verse. Hivi ndio ngoja niwaambie kitu moja. Watu wanaelewa nikisema promo labda kuwachukua madancers, kuchukua zile clip za TikTok, watu wanafanya TikTok zile wanaimba nyimbo zao, ndio tunafanya promo. No way. No way. Hiyo sio, ni promo of course, lakini sio ndio kwamba umemaliza. Mimi naamini kwenye njia mbili za promo za wimbo. Hizi mbili kubwa. Moja, kwanza anafanya remix na msanii mkubwa. Hiyo ni njia mojawapo, njia kubwa ya kufanya promo ya wimbo. Mbili, unafanya media, unafanya tour, not media tour, unafanya tour ya wimbo wako, kwamba nafanya tour, nazunguka baadhi ya mataifa, naenda kufanya show nikipromote ngoma yangu. The only way ambao sisi tunaweza kufanya promo kubwa ndio hiyo hapo. So big up sana my brother Diamond Platinumz. Kiukweli we are so proud. Na hii ndio consistency ambayo tunataka uende nayo. Consistency unataka uende nayo, standard uliyoitengeneza hakikisha unaweza kuimaintain. Na namna ya kuimaintain ndio hii hapa. Mimi nawaambiaga wasanii siku zote, kama huna hela hakikisha kipaji kinakubeba. Kama unaona kipaji chako ni magumashi, wekeza mkwanja. The only way ya wewe kuwa mkubwa kwenye hii game, uwe na hela, uwe na talent. Lakini kama ni wa kuungaunga, hakikisha unakuwa na pesa. Ndio sehemu pekee ambayo wewe utaweza kumaintain kwenye standard unaoitengeneza. Wasanii wengi sana wamedrop kwa sababu wametengeneza standard, hawana hela ya kuwekeza. Sasa Diamond kashavuka kule bro. Sasa tunazungumzia msanii international, msanii mkubwa sana. Yaani tusizungumze kama tunamzungumzia msanii fulani ambaye anajitafuta. Sasa hajitafuti bro. Ameshajipata. Sasa kama kajipata, ndio hiyo kutengeneza standard. Tutawezaje kwenda kuperform makumbi makubwa kama O2 Arena, maarena makubwa duniani? Lazima tuwe na consistency ya kutoa nyimbo level ya Komasava kama tano. Yaani nyimbo tano ambazo zinajulikana duniani. Sasa msanii wetu ana uwezo wa kuondoka akasema naenda kufanya show O2 Arena na atajaza. Alisema wiki hii anaachia big project. I think big project ndio hii ambayo yuko na Rick Ross pamoja na Khalil Harrison. Wow. Lazima tuvuke level hii. Mimi nasema tu kitu moja kwa wasanii wetu, lazima tuwe inspired bro. Tusichukie, tuwe inspired. Kuwa inspired, kufuata misingi, usiwe na chuki. Fuata misingi, mwamba anafanya nini? Usichukie, don't hate. Yani katika kitu ambacho kinawatesa wasanii wengi wa Tanzania, wanachuki. Wakiona mtu anaenda kwenye right way, wanaanza kuhate, wanatengeneza visa. Usitengeneze visa, stand kwenye zone yako, lakini be inspired. Fuata nyendo. Fuata nyendo. Kwani yeye kafanya nini? Bro, jamaa amebadilika. Now he's changed totally. Yani sasa hivi ni international artist complete. Yani sasa hivi hatuna kuanza kusema bado hajafika sio level ya nani na nani. No way, amebakisha vitu vichache tu. Mojawapo tuzo kama Grammy, mbili kujaza kumbi kubwa. Tuanze kujaza kumbi kubwa. Tuzo zinakuja tu. Tuzo watu wananunua tu.
Tuzo zinakuja, uwe na kitu. Kwanza tufanye mashow makubwa kimataifa, tujaze ma O2 Arena, tufanye makolabo makubwa, tutengeneze kazi kubwa at least 10, 9, 5 level ya Komasava na Shu. Bro, sisi nchi ya ahadi tumefika. Kupitia yeye tu tuenda mbali sana.